Hadi kufikia sasa, mheshimiwa, pengine utuambie umeweza kugawanya kiwango gani
Ya kwanza niligawanya watoto 823, na hao watoto hawa si wa eneo moja, ni Magarini yote, kila kitongoji, kila shule, hasa sana shule zile ambazo zinaanza kuinuka, kwa sababu zimekuwa na malalamisho walimu kwamba hawalipi mishahara, wana watoto wanafukuzwa mara kwa mara, hawana karo za kutosha. Sasa nikagawanya zile shule za Magarini ward nyingi sana, wale watoto ambao wanasoma day schools. Pia kuna wale ambao wanasoma shule za nje kama pengine St. John's, zile ambao za county za sehemu mbalimbali, hao pia nimewagawanya. Kulikuwa na kuna wale ambao walikuwa wamepata max 400 kulingana na mgao na governor alikuwa akituambia hiyo tulipea majina, lakini wao wakalalamika ya kwamba hiyo pesa walikuwa hawakupata.
Kwa hiyo hadi kufikia sasa pengine wale ambao waliweza kupata ni kiasi gani per parent, ama ulikuwa ni criteria gani ulikuwa unatumia, ulikuwa unatoa kiasi gani kwa kila mzazi?
Juzi huu mgao wa juzi ambao nimepata wa milioni 2, nimewagawanyia kila mzazi, nimempa 20,000 kila mtoto, yani kwa ufupi amepata mgao wa shilingi 20,000 ili ku replace ile pesa ambayo hawakuweza kupata. Criteria ambayo nimejaribu kupeana, tumeangalia wale day scholars.
Mhm.
Day scholars nani fee yao si kubwa hivyo, haiendi sawa na mtu ambaye yuko boarding. Wale wa day scholars wengi katika hizi shule ambazo ziko karibu nazo ambazo day scholars, mwanzo tulipeana 3,000 3,000 kwa kila shule, na wale wa boarding tulianza 7,000 hadi 10,000, wengine 8, wengine 7, kulingana na vile ile fee yake ambayo anadaiwa yule mtoto, kwa sababu utapata mtoto amejaza fomu na kuna deni kubwa kule shule, hata ukimpatia shilingi 5,000 ni kama umemdhulumu, ama 7,000.
Mhm. Mhm.
Sasa tukaweka hiyo kiwango, huwezi kumpatia 3,000 mtoto ambaye yuaenda yasoma boarding na yule wa day school weweke kiwango sawa. So kulikuwa na hizo hali hizo kwamba wengine wanapata pesa nyingi kulingana na shule ile anayosoma. Kwa saa hii kuna wale wengine ambao wamekosa na wako na serious issues pia, huo tunazitackle, tunaweza kuchukua kwa hilo jina na tunaongea mpaka na mwalimu mkuu wa shule kumwambia huyu mruhusu asome mpaka kiwango fulani. Hata nimekuwa nikitangaza kwamba ukiona mtoto wako amerudishwa nyumbani, kimbilia pale ofisini. Hata mimi mwenyewe kama siko, manager yuko, ataongea na ule principal wa shule ili ahakikishe ule mtoto anaendelea anasoma, alafu jina lake tutakuwa tumeshalichukua ya kwamba basari ikitokea tunaanza na huyo.
Okay.
Alafu kitu kingine ambacho unaona watu wana shida nacho ni kwamba kuna form ones tumesisitizwa sana na gavana, akasema ya kwamba wale wanafunzi ambao mnaona hawajiwezi na hawawezi kuenda shule, ile pesa ya basari ile ikitoka, hakikisha wale ile ya form 1 mumewapeleka.
Yes. Mm. Mm.
Sasa utapata kama hii ya juzi ambayo tumetoa saa hii ni ya watoto we majority ni wa form 1. Sasa utapata mtu analalamika, anasema mimi sasa nimekosa hivi. Sasa huwa nawaambia ngojeni, nipeni muda, hii pesa nyingine itakayokuja tutahakikisha kwamba wale ambao wamekosa pia tu wanapata. Lingine ni kwamba hiyo pesa yenyewe haitoshi, maana nimekuwa na fomu zaidi ya 7,000 kwa ofisi.
Mm. Mm.
Sasa lazima watu wapangiwe. Utapata kuna fomu nyingine zinabaki ziko hapo, pesa imeisha. Sasa mtu akikosa, na mimi nimekuwa nikiwatangazia ya kwamba hakikisheni ya kwamba umejaza, na ukikosa awamu nyingine inayokuja na wewe utapata, na ni wale ambao wanapata pia. Haimaanishi kwamba utasomeshwa na hiyo basa, ni kitu ambayo inakusongeza ili watoto waweze kusoma, watoto uwe na wakati wa kutafuta ili kumwongezea mtoto shule aendelee na masomo.
Okay. Ni criteria gani ambayo unatumia kuhakikisha na kuhakiki ya kwamba
Unajua tatizo tumekuwa tukitangaza kila siku ya kwamba kuna basari, kujazeni fomu.
Mhm. Yes.
Kuna wengine wanakuja kwa ofisi wanasema mimi nilikuwa sijazi fomu yoyote ya basari, na kukumbuka ya kwamba fomu zote ambazo zinajazwa, mtu akijaza fomu, zile fomu tunazipeleka Kilifi ili zikathibitishwe kwamba kweli huyu aliomba na akapewa hizi pesa.
Mhm.
Sasa kuna wengine wanakuja, umewatangazia, anasema mimi nilikuwa sijazi fomu. Mwingine anakuja anasema mimi na sijapata basari, mtoto wangu amefukuzwa. Na kumekuwa na tabia za kwamba mtu unampa pesa na hiyo pesa haitafika kule shule. Kama pengine kwa mfuko wako umeona afadhali msaidie na kama 2,000 ama 3,000, hiyo pesa haitaenda kule shule. Sasa nikawaambia ninyi, tafadhali hakikisha kwamba umejaza fomu ndio upate basari. Sasa ile siku utakaogawanya basari mpaka umemaliza, Ndio mtu anajitokeza sasa. Ukimuuliza ulijaza fomu, anasema mimi sijajaza fomu, lakini nataka msaada wako MCA. Sasa kwa kipindi hiki ambacho tuko nacho saa hii, sisi hatuna pesa ambayo tunaweza kuwasimamia kibinafsi watoto kuwapeleka shule.
Oh. Ili swala la communication, je, kwako kama kiongozi unadhani ya kwamba kutangaza kwenu hakujakuwa effective?
Mimi matangazo ninatangaza, siwezi kusema kwamba niko 100 perfect, siko perfect, lakini niko na watu mashinani ambao wanaongea. Mimi mwenyewe nikienda kwa hafla yoyote huwa naongea na wale watu wangu pia wanaongea. Najaribu sana ili kuelimisha hawa watu wetu ya kwamba waangalie muda ukifika, maana kama hivi tumeshapeana na tumewekewa ahadi ya kwamba kuna pesa nyingine ambazo hazitafikia mwezi wa tano, pia huenda tukazigawanya zikatoka na tukafanya mwezi wa tano kabla waende shule watoto wawe watapata hizo basari wasome.
Okay. Kwa hivyo mheshimiwa, unasema ya kwamba hao wazazi ni shida iko kwa wazazi bado kutochangamkia wakati.
Wazazi bado, hata wengine kutoka hapa hata kuja kwa ofisi wanakimbilia ofisi ya gavana. Nimepigiwa simu nyingi kutoka kwa gavana kwamba kumefika mtu hapa, amekuja mama na mtoto wake wanahitaji msaada. Kuambia kwa nini hawakuja kwa ofisi yangu? Kwa hivyo kuna watu wengine tofauti tofauti, unaweza unataka kumsaidia yale kama ni kuangalia utamsaidia vipi, yeye asharuka tayari anaenda kule mbele. Sasa utamsaidiaje mtu kama huyo?
Asante mheshimiwa kwa kuweza kutupatia upande wako na kuhusiana na swala hili, na natumai ya kwamba jinsi tunavyoongea na wakaazi pia wao watakuwa wanakuelewa kama kiongozi wao.